Unawekaje mbolea katika shamba la tikiti?
Mbolea utakavyoweka mbolea tikiti unaiwekea mbolea baada ya wiki 2, siku 14 zikishapita, kwa sababu tangu kupanda, kwa sababu
14 tangu kupanda. Ni mbolea aina gani? Samahani, nitakuwa nakuuliza ili nipate kuelewa na ule mtazamaji anayetutazama aweze kujua.
mbolea nzuri ya kuanza nayo ni NPK.
NPK.
NPK mimi napenda kutumia kampuni ya Yara. NPK kampuni ya Yara, japokuwa kuna Falcon, kuna NPK kampuni ya Yara, lakini mimi napendelea Yara.
Aha.
Unaiweka baada ya siku 14 NPK unaweka kama gramu 5 kila mche.
Kila mche gramu 5.
Kila mche.
Alafu ratiba inayofuatia baada ya hapo unafanya nini?
Ratiba inayofuatia utaangalia sasa.
Ongeza kwa sauti.
Ratiba itakayofuatia utaangalia sasa jinsi tikiti yako inaendelea vipi, lakini angalau baada ya wiki hizo 2 utakuwa unaweka kulingana na jinsi ulivyojipanga sasa. Dada karibu.
Aha. Sawa. Aha. Kwa hiyo ni baada, kwa hiyo unaweka baada ya wiki 2 alafu unakaa tena, unakaa muda gani unasema unaangalia tikiti hali itavyokuwa, si ndio?
Itakavyokuwa inaendelea.
Ni sawa, ni sawa.
Ndio.
Jambo zuri. Angalia mpenzi mtazamaji, kijana ambaye uko huko na fikiria kwamba fursa itakufuata kitandani. Bwana Ezekiel amethubutu, ametoka Lamadi akasafiri kilomita 250 kafuata fursa Nyamirembe na kulima tikiti. Tizama, kuna tikiti hii ni size ndogo kabisa hii. Lakini kuna tikiti ambayo unakuta ina kilo hadi 10. Unaona? Sasa tikiti kama la kilo 10 unaweza kama ile hapa ambayo nimeshika hii kama shilingi ngapi?
Hiyo shilingi 2000 kulingana na mazingira yalivyo.
Hapa tuko kijijini, lakini hapa kijijini, hapa shambani anauza kwa shilingi 2000 shambani. Tikiti kama hili ukifikisha Dar es Salaam au miji mingine mikubwa, tikiti kama hili unauza shilingi 5000. Labda shambani kwako lima ukubwa gani wa shamba?
Elima robo tatu ya eka.
Robo tatu, hata ekari haikufika. Umepata matikiti mangapi kwenye robo tatu, robo tatu ekari? Ina maana hata ekari yenyewe haijafika.
Haijafika. Matunda niliyoyahesabu yalikuwa 2150. Yale yenye ujazo mzuri ilikuwa 2100.
Matunda 2100 ndani ya shamba ambalo hata ekari moja haijatimia.
Yenye ndio
Lakini kwa sababu yeye Mr. Ezekiel hapa alifuata kanuni bora za kilimo na kuhakikisha kwamba anapanda mbegu nzuri, anaweka mbolea vizuri, anafuatilia shamba lake, anatumia dawa vizuri, na mwisho wa siku ameweza kuvuna tikiti ambazo zina ukubwa wa namna hii niliyokuonesha. Na kila tikiti tayari anauza kwa shilingi 2000. Matikiti aliyopata kama matikiti 2100, si ndio? Kwa hesabu ya haraka haraka, kama una kalamu unaweza kutazama.
150.
Wewe unaisubiria kazi, unasubiria umemaliza chuo, labda unasubiria kazi, labda upate kazi serikalini au kwenye mashirika binafsi. Kumbe kuna kazi ambayo ipo kijijini, ambapo ni kazi iko shambani. Kwa nini usitoke hapo ulipo ukaenda ukalima kama Mr. Ezekiel na ukaweza kujipatia kwa ndani ya miezi mingapi? Miezi mingapi imekaa?
Ni siku 75.
Siku 75, ambayo ni kama miezi miwili na nusu.
Miezi miwili na wiki 2.
Miezi miwili na wiki 2. Ukiwa na kalamu ni miezi miwili na nusu, ukiwa na kalamu unaweza kupiga hesabu. Matikiti 2100 mara shilingi 2000 shambani unaweza kupata kama ni shilingi ngapi, alafu gawa kwa miezi miwili na nusu. Huo ni mshahara unaozidi watu wengi walio maofisini, hawezi kupata mshahara wa namna hiyo kwa mwezi. Kwa hiyo hii ni fursa wazi ambayo anatuambia. Pengine Mr. Ezekiel, unatuambia nini changamoto? Bila shaka hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Changamoto gani ambazo umekutana nazo ukasema ha, yani hizi, yani kama labda naacha hizi kazi naiacha?